Hii mbona kama ina hatari sana?
Simba brother haina hatari. Labda nikueleweshe vizuri. Nafikiri kwenye mechi zao zote nne, mimi nakupa tafasiri ya hizo mechi nne.
Nipe.
Mechi ya kwanza walicheza na wachezaji ambao hawajaingizwa kwenye kikosi, ambao vibali vyao havijakamilika.
Ambao ni Tabora sasa.
Tabora, si ndio? Mechi ya pili ukaja mfumo ule ule Fountain Gate.
Fountain Gate. Ambao ngoja hapo hapo kwenye Fountain Gate wako nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Lakini wale wachezaji wengine walikuwa hawajaingizwa kwenye kikosi.
Lakini ndio hao hao wachezaji ambao walicheza na Simba walifungwa 4, ndio hao hao Fountain wako nafasi ya pili. Ndio tunajiuliza kwa nini Fountain baada ya kufungwa na Simba wachezaji ni wale wale wakina Edgar William, wakina Selemani Mwalimu, ndio hao hao wakina Kihimbwa ambao hawajafungwa mechi yote tangu walivyofungwa na Simba.
Sasa mimi hapo sasa kuongea yaliyofanyika kwa sababu mimi huwa ni mchunguzaji wa mechi. Nakuja mechi ya tatu.
Ndio mechi ya tatu.
Amecheza na Azam.
Azam ambao wako vizuri na wenyewe wamesajili.
Nzuri kabisa. Lakini mechi na Azam, magoli yote yaliyoingia Simba pale ni offside.
Yale ya Azam ni offside.
Yote ni offside. Mimi sisemi peke yangu. Vyombo vya habari, wana michezo, mpaka Azam wenyewe wamechukua jukumu la kupiga mstari ambao unaonyesha offside na ambao sio offside, si ndio? Magoli yote mawili ni offside. Unakuja game ya juzi ambayo na Dodoma Jiji. Mimi nitakutajia game zangu zote tatu, si ndio? Game na Dodoma Jiji ile game ilikuwa ni offside.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Simba mechi mbili za mwisho ni kama vile yani kuna kama vile uwalakini.
Ni tatu. Hata rais wa CAF nani wa rais wa TFF ameongea jana kwamba kuna madhaifu ya nani ya hawa marefari. Kwa hiyo tuwavumilie, ina kwamba yeye anajua kilichofanyika ni nini. Na gumzo kubwa ni mechi tatu za Simba. Sasa sisi tunaomba hivi, kama mimi shabiki wa Yanga, najua hawa ni watani zangu, wamwachie Ufadilu mechi.
Sasa ukimwita Fadilu wengine wanashtuka, mwite Fadru.
Fadlu. Mimi najua Fadilu.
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 Hiyo ni Kiislamu hiyo au
Mimi si mtu wa Tanga bwana. Mnanisumbua ndugu yangu.
Yaani inaitwa Fadilu.
Fadilu.
Kwako cha Fadilu Anza sasa hapo nani?
Fadilu, unaona bwana? Sasa wamwachie mechi.
Ndio.
Wamchukue coach nani referee yule mwenye viwango vya CAF. La Arajiga yule, si ndio? Wakachezeshwe. Utaona Simba kama watakaa na huyu kocha wao hata wiki hawakai.
Kwa huyu kocha tarehe 19 naweza nikamkuta jambo.
Kwani nani anafukuzisha makocha Tanzania? Au nikutajie ndugu yangu?
Nitajie kaka.
Kocha wa Simba wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Yule Robertinho eh?
Robertinho, si ndio? Tumemfukuza sisi. Tumempiga goli 5. Wakachukua kocha wao mwingine huyu anaitwa nani huyu Benchika. Tumempiga goli 2 na mpira mkubwa tu, hata shoot on target hajapiga, wakasema hiki sana kiama. Tukafukuza. Tukaenda kwa Azam. Tukamfukuzisha kocha pale juzi hapa, tumemgonga 4 kwenye ngao hisani, si ndio? Kwa hiyo hivi vitu si tunaviweza, tuna uwezo huo wa kuwafukuzisha makocha wa timu pinzani. Na huyu tarehe 19 si tuna mpango wa kumfukuzisha kazi. Kwa sababu wao wana Simba hawaoni kwamba wana kocha mbovu, kwa sababu wanakula rushwa. Wanatoa rushwa zao na zinafanikiwa, wanadanganywa. Watakuja kuandamana tena siku nyingine, kocha hatumtaki, hatumtaki Mangungu, sivyo wote tunaviweza.